Hello guy, karibu tena katika channel yetu ya Melisha Computer Class, na leo naenda kukuelekeza namna ya kudesign au namna ya kutengeneza original certificate. Ikiwa unasimamia taasisi ya elimu au taasisi nyingine yote ile, unaweza kujifunza namna gani au vipi unaweza ukatengeneza au kawaandalia wanafunzi au watu wengine ambao wamehitimu au watu ambao wanahitaji kupewa certificate. Kwa hiyo kwa kutumia Microsoft Publisher nitakuelekeza namna ya kuandaa au ya kutengeneza original certificate. Kwa hiyo moja kwa moja nitaenda katika Microsoft Publisher kupitia start menu, sorry, nitaingia katika start and then nitaenda katika Microsoft Office, au hapa chini mnaweza kusearch kuandika Microsoft Publisher. Kwa hiyo nitafungua Office ya 2007 application ya Microsoft Publisher. Kwa hiyo nitakuelekeza namna ya kuandaa au kutengeneza certificate kama hii. Hii ni certificate ambayo tayari imeshatengenezwa na kama unavyoiona hapo. Yes. Hii ni certificate. Sasa twende moja kwa moja, vipi unaweza ukaandaa certificate kama hii kama unavyoiona hapo. Mimi nitafungua new page katika file hapa and then nitakuja katika au nitaenda katika new. Baada ya hapo moja kwa moja nitaenda katika award certificate. This one utakliki. Kwa hiyo hizi zitafunguka. Unachotakiwa hapa ni kuangalia page size, yani size ya page au karatasi ni size gani. Sisi tunatumia mara nyingi tunatengeneza hivi vitu au certificate kwa kutumia A4, karatasi ya A4 ikiwa ni landscape au portrait. Landscape ni karatasi ambayo ipo kwa mapana, yani imelala hivi kama hizi ambazo unaziona hapo. Kwa hiyo hata ukiprinti certificate yako itatoka katika au karatasi itaprintiwa katika muundo wa landscape. Lakini pia unaweza kuja chini ukaangalia aina gani ya karatasi ambayo unataka kuitumia. Kwa mfano kama hii, hii ni portrait, karatasi ambayo imenyooka au imesimama, ipo kwa marefu. Kwa hiyo unaweza ukakliki hii pia ni A4 au hii, yes, A4 pia. Kwa hiyo unaweza ukachukua ipi au unaweza ukachagua ipi unataka kutumia. Kwa hiyo mimi nitabaki juu kidogo, nitarudi kukliki hii hapa Appreciation 7, nitakliki mara moja hapa. Baada ya kukliki page itaapia hapa, and then hapa chini kuna neno limeandikwa create kama unavyoliona hili, nitaliklik mara moja au nita double click hii appreciation moja kwa moja hapa. Kwa hiyo ukiklik hapa ama ukidouble click, yani ukiklik create au ukiklik appreciation 7, all are the same ways. Kwa hiyo ni sawa sawa tu. Kwa hiyo mimi nita double click hapa. Baada ya ku double click hii page imefunguka. Kwa hiyo nitatakiwa kuingiza text zangu au data zangu hapa. Kwa hiyo natakiwa nifute hapa mbele. Jinsi ya kufuta kwa kutumia keyboard, unatakiwa uhold control A. Control A katika keyboard yako hapo, maana yake una hold, una select all. Ku select all maana yake ni ku highlight kila kitu kilichopo hapo, au una select kila kitu ambacho kipo hapo kwa pamoja. Maana yake hii ndio tunaita control select all. Maana yake una control and then una press herufi ya A. Kwa hiyo ukifanya hivyo vitu vyote vinakuwa selected. Ni tofauti na kuclick kitu kimoja kimoja kama hivi alafu ukafuta kwa kutumia delete. Yaani ukaclick kisha ukapress delete kama hivi. Sasa hapo unachagua kipi unataka kukitumia, kipi hutaki. Kile ambacho hutaki kukitumia unakiacha. Lakini kama unataka kufuta kila kitu, maana yake utatumia control A alafu utapress neno delete.
Baada ya kufanya hivyo, maana yake kila kitu kitakuwa deleted. Hii page yetu tayari imeshapatikanika, hii hapa. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuondosha huu mstari ili karatasi yako ijae hapa. Huu unaitwa boundaries guide. Guys, utaenda katika view and then utaenda kwenye boundaries and guide. This one utatoa hii tick hapa ambayo ipo. Kwa hiyo hapo utaklik, ukiklik maana yake mstari wa blue hapo utaondoka. Kwa hiyo nitaklik mara moja. Baada ya kuklik maana yake ule mstari nime remove. Sasa kabla ya kuandika kitu hapo, ikiwa kuna nembo au logo unataka kuiweka ndani kabisa, unaweza ukaiweka hapo katika hii page yako. Sasa hapo utaenda katika insert, baadaye utaklik neno picha, kisha utakliki from file. Okay. Sasa utaenda kutafuta logo yako au nembo ya chuo ambayo au ya taasisi au ya shule ambayo nataka kuifanyia kama muundo wa watermark. Sasa mimi sina picha katika PC yangu, kwa hiyo nitaenda katika local disk C, yani drive C hapa, utaklik mara moja kwa ajili ya kwenda kuchagua au kuchukua picha ambazo zipo katika PC. Kwa hiyo nita double click program file. Alafu kuna neno hapo limeandikwa Microsoft Office, kutoka juu ni neno la 1 2 3 4 5. Kwa hiyo uta double click. Baada ya hapo uta click clipart, neno la juu at the top hapa, the first one. Neno la mwanzo ili hapa utaliclick au utalifungua pale and then uta pub 6 core, uta double click. Sasa hapo picha zitafunguka. Kwa hiyo unaweza kuchagua picha gani unataka kuitumia. Utaenda hapa slow, utaenda kidogo dogo hapa kwa ajili ya kutafuta hiyo picha ambayo unataka kuitumia kama ni nembo. Hizi picha inabidi uende slow. Hizi hapa. Kwa hiyo katika hizi nitachukua picha moja. Kwa mfano mimi nitachukua picha hii au hii, kwa yoyote ambayo nataka kuichukua. Kwa mfano mimi nachukua hii, kwa hiyo nita click insert. Baada ya kuclick hapa utatia tick and then utarudi katika insert. Kwa hiyo picha hapa itaingia hii kama unavyoiona. Picha yako tayari imeingia hii kama nembo. Sasa hii nitaifanyia brightness ili izame ndani kidogo. Kwa hiyo hapo uta click hiyo picha, alafu uta click box ya picha hapa chini kama unavyoiona hii. Sasa hii ni more brightness, alafu kuna hii less brightness. Kwa hiyo uta click moja katika hizi ili bright, hii more brightness ili kuondosha kuizamisha ndani kidogo hii ionekane hii picha kwa ndani, yani kama imefifia hivi kwa kutumia watermark kama au sample ya watermark. Kwa hiyo hapo kila ukiklik maana yake ile picha inaenda ndani, sio kama unavyoiona hiyo. Po na nyingine hapo narejesha less. Baadaye ukimaliza utaandaa text box kwa ajili ya kuja kuandika hizo text zako au data zako. Vipi unaweza kuandika? Hii hapa inaitwa text box. Hii text box hii ni box ambayo itakufanya wewe uweze kuandika ndani. Kwa hiyo utachora kibox, utachora hapa ya. Kisha utazidisha kidogo size ya hati. Let's say kwa mfano naweka 11, yani font size 11. Nitaanza kuandika hapo kile ambacho nakihitaji kutumia. Kwa mfano nitaandika Max Milan Computer College, Macmillan Computer College. Sasa hili neno linatakiwa lijae katika peji yako na hii picha iwepo nyuma. Vipi unaweza kufanya hivyo? Unaweza kutumia njia kama hii, uka select hili neno kisha uka right click, baadaye uka click copy kama hivi, kisha hapa mbele kidogo ukaacha space, ukawa una paste ya kutumia control V, yani kila ukiacha space control V kwa ajili ya kupaste. Sasa hapo usipaste baada ya hapa, kwa sababu space iliyobakia ni ndogo, kwa utaacha space, utaandika tena Max, sorry, Max Milan kama hivi. Sasa hili neno hapa natakiwa lisivuke upande wa pili kwa sababu halitojaa. Kwa hiyo wewe utaacha kama hivi. Baadaye uta highlight mstari mzima, yani line yote hii, uta right click, uta click neno copy, alafu wewe hapo uta press enter. Ukipress enter baadaye utafanya control V. Kwa hiyo kila ukipress enter maana yake control V, au baada ya maneno haya kuwa mengi kwa pamoja utaya highlight. Hii ni njia ya kwanza kufanya hiyo watermark. Baada ya ku highlight utatumia control C, lakini ukitumia control C hapo tayari kuna hii text box ambayo umeichora hapa. Maana yake ni kwamba sasa hii ndio itajikopi. Kwa hiyo inabidi kidogo click nje, baadaye uta highlight tena. Oh, hii text, sorry, jaribu kutumia control C. Baada ya hapo uta press enter. Ukipress enter maana yake point hapa kasa wako utashuka chini, baadaye utafanya control V. Utakuwa unaendelea hivi hivi na maneno haya yakishakuwa mengi utakuwa unafanya, ukiangalia hapo page bado haijajaa. Sasa hapo kinachotakiwa kufanya, yes, uta highlight all text hapa, utajaribu kuselect maneno yote haya, baadaye utafanya control C kama hivi, control C kwa maana ya kucopy. Control C ni kucopy. Kwa hiyo uta click na kupress enter, baadaye utafanya control V. Control V maana yake ni kupaste, uta press enter, control V kama hivi. Control V, funga hapa, press enter, control V. Sasa hapo ukimaliza, tafuta kidogo ni yako hapa, sorry. Sasa baadaye unaweza uka highlight all text na kuweza kubadilisha rangi hapa hapo na change font color. Kwa hiyo unaweza kubadilisha color ukaweka kama hivi. Yes, baada ya hapo sasa nitachora text box nyingine kwa ajili ya kuandika upya, kwa sababu ukiandika hapa moja kwa moja maana yake utachanganya maneno haya. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuchora tena. Sasa huyu pointer tayari hapa iko front ama iko mbele ya ile watermark ambayo uliziandika Macmillan College, Computer College. Kwa hiyo wewe utazidisha size ya hati, font size. Hapo unaweza kuandika sasa jina la chuo Macmillan Computer College, sorry, College. Baadaye uta highlight, utaweka katikati hapa, yani center, uta bold. B maanake ni kubold, and then utaweza kuchange font color kwa ajili ya kubadilisha rangi ya maneno hapa. Katika more colors zipo rangi zingine hapo unaweza kuchagua. Kwa hiyo utachagua color hapo kama hivyo, and then ita press enter. Sasa hii iko Magomeni, Magomeni Zanzibar, sorry, PO Box, sorry. Sasa hapa utapunguza font size, hii mistari miwili ya chini utapunguza size ya hati. Yes, kama hivi. Hapa naweza nikaweka certificate number au registration number, kwa hiyo nitapeleka kutumia tab. Hapa na press tab set. Katika keyboard yako ipo button imeandikwa tab set, utakuwa na press, kisha utaandika tu hapa registration Number ni Maxmillan Computer College MMCC Kichoro. Yeah. Sasa hapo utatumia backspace kwa kurudi ili kulifanya hili neno liwe sawa sawa kama hivi. Baadaye utarudi kidogo kwa kutumia backspace and then utaweza kupunguza hii registration number. Hapo utakaa nyuma na kupress tab, backspace kidogo. Hapo utakaa nyuma registration number ili kupata neno zima, kisha utabold. Font color unaweza kuchange font color na kuclick yes. Baada ya hapo utakaa hapa chini ya PO Box, uta press enter, uta press enter, na hapo unaweza kuchange color, change color and then hii ni inaitwa word artist. Sorry. Okay. Hii ni word art style unaweza kuitumia word art. Baada ya hapo ukachagua style ya hati, yani font style kwa kupitia hii word art style, kwa mfano this one au the first one, kisha uta click OK. Baada ya hapo unaweza nikaandika certificate au kama ni diploma unaweza ukaandika pale ordinary diploma. Kwa hiyo nitachukua certificate au nitaandika certificate, nita click OK. Kwa hiyo neno hapa lita appear hapa mbele. So unaweza ukachange color, yani ukafanya font color kwa kuingia hapa change font color, yes, kama hivi. Okay. Yeah. Hapa nafikiri tuweke rangi nyekundu kwa ajili ya ku attract. Baadaye uta press enter, huyo pointer atakuja chini mwenyewe tu. Okay. This is certified to. Hapa chini utaandika jina la mwanafunzi Adil, utaandika hapo sorry, Ibrahim Saleh Said, and then uta hold, uta select text na utafanya font size, utaweka 26, na hii unaweza ukafanya underline, yani kuipigia mstari kama hivi, na hii ni change font, tunaita font color, unaweza ukachange kama hivi. Yeah. Hapa pia unaweza ukaacha space kidogo kaandike, na ukiona haiattract sana au haivutii sana unaweza ukachange color. Okay. Font color, yeah. Baada ya hapo uta press enter, utakaa hapa mbele ya hili neno, uta press enter. Baada ya ku press enter utabadilisha size style ya font color kuwa black, kwa sababu hii ni automatic au common color. Kwa hiyo rangi nyeusi hapo ndo itatumika sana. Kabla ya kuandika, maana unatakiwa uondoshe bold, baadaye uondoshe au remove underline, na baadaye ndio ipo uanze kuandika. Named above has completed the training of computer course from April 2025 to September or July 2025 and having Sorry, awarded the certificate. Yeah. Hapa the name above has completed the training of computer course from April July 2025 to April, from April to, manake hii certificate it may take 3 months with the duration of 3 months. Baada ya hapo unaweza uka change font, font size unaweza uka change. Ukiangalia hii certificate unaweza ukaikuza hapa kidogo, kaona namna gani na yeah. Okay. Yep. Baada ya hapo utakaa hapa mbele and then uta press enter. Baada ya kupress enter utaweka hapo date of issue, date of issue, yes, 21 Septemba 2025. Yes, hiki cheti kimetolewa Septemba 2025. So naweza kuchukua tena hapa nika press enter enter, baadaye nikamleta huyu pointer wangu kasa upande wa kushoto. Yes, executive director. Baadaye nika press enter, au kabla ku press enter unaweza ukatumia tab. Hii tab ukipress maana yake unaacha space zaidi ya mara moja. Kwa hiyo utakuja mbele principal, principal. Baadaye uta press enter. Ukipress enter utaweka sehemu za kuja kuweka au kuweka sign. Baadaye uta press tab. Ukipress tab na huku utapata space ya kuweka hii. Yes. Sasa hapo utapandisha juu kidogo kama hivi. Nafikiri hapo unaona namna certificate yako inavyoenda sasa. Yes. Yeah. Hapo sasa cha kufanya unaweza kuchukua tena text box, sorry, shape kama hii auto shape. Baadaye ukaingia katika star and banners, chukua kwa mfano hii 32, yani 32 point star. Baadaye ukachora hapa sample kama ni muhuri fulani hivi. Baada ya hapo hizi utapunguza kidogo. Yes. Baadaye utatumia backspace au control Z kwanza, utaacha hapo. So ukiona imekuja shida sana hivi, unaweza kuchukua text box ukachora, sorry, text box hapo utachora. Sasa zile nani zimeondoka kwa sababu ya hii hapa. Baada ya kuchora text box hizi zimeondoka. Kwa hiyo cha kufanya hapo kwa hiyo baada ya kuchora text box hapa sasa umechora hii auto shape kama ni kupitia katika hii auto shape point star. Sasa hapa utachukua hii 32 point star. Baada ya kuchora hii sasa hapa uta double click. Itakubidi wewe double click mara mbili hapa, ndio maana ya ku double click. Hapa kuna color, yani fill color, rangi hizi zitaingia ndani. Alafu kuna line color, maana yake rangi hii itaingia nje ya mistari.
Ya hii shape ambayo umeichora, yani pembezoni. Hii rangi nyekundu ya mwanzo itaingia humu ndani katika hii shape, na second color, yani line color hapa itaingia nje ya hii katika hii mistari ambayo ipo hivi kama boda zake maana yake. Kwa hiyo uta click kwa shape yote itajaa rangi nyekundu kama unavyoiona hapo. Baada ya hapo utakaa hapa mbele katika principal chini sehemu ya kuweka sign, uta press enter, uta press enter. Okay, authorized by Ministry of Vocational Training, and then utaweza kuhold, sorry, hapo uta highlight kidogo, baadaye utaweka center. Baada ya kuweka center utabold. Okay, hapa ita acha space kidogo, alafu nitazidisha size ya hati VTA, sorry, letter. Hapa nita change color kupitia hapa. Hapa nita change color pia, nitaweka rangi ya blue. Okay, hapo uta change tena color kama hivi. Sasa hapa kama kuna vitu vingine ambavyo unataka kuviweka utaviweka. Kwa mfano kuna logo ama nembo nataka kuiweka ya chuo, let's say nataka kuiweka hapa, kwa hiyo au nataka kuiweka hapa. Kwa hiyo nitaenda kuchukua ile nembo yangu, nitarudi katika insert, alafu utaklik neno picha hapa, baadaye utaklik katika from file. Sasa hizi picha kwa sababu tayari nilishazifungua, lakini ndio maana zimefunguka direct, lakini utakiwa uingie katika drive C, program file, kisha utaenda katika Microsoft Office, sorry, Microsoft Office. Hapa katika clipboard utakliki na baadaye hapo utafungua pubco 6 pub6 core, uta double click, baadaye utafungua hapa. Utafuta ile nembo ambayo niliweka hapa. Okay. So utajaribu kutafuta picha. Sasa hapa picha yako hii hapa au nembo, uta click insert. Baada ya click insert, hii picha utaipunguza kwa kutumia hizi angle, utaiweka hapa. Baada ya kuiweka hapo hiyo, baada ya hapo nitajaribu kupunguza size ya picha, nitaiweka hapo. Na hii picha ukitaka kuibadilisha rangi unaweza kuibadilisha rangi kwa ku right click hapa, ukaja katika format picture, baadaye ukaja katika recolor au kwanza, sorry, ukaingia katika recolor hapa kuibadilisha rangi nyingine tofauti, mfano hii. Okay, yeah.
Alafu utakliki okay. Kwa hiyo hii ilikuwa namna ya kuandaa au ya kutengeneza. Kwa hiyo hapo tayari utakuwa umeandaa, umetengeneza certificate yako, na sasa nitakwenda kuisave hii certificate au ile file. Ukiangalia tayari. Kwa hiyo kama yes, registration number imesogea huku, kwa hiyo utakaa nyuma ya hii registration number kidogo kwa kutumia backspace. Kwa hiyo itarudi hapa, na hii unaweza mara nyingi huwa napendelea kuweka hapa. Baadaye nitaenda katika kusave kwenye file, save as. Sasa nitaisave katika desktop kwa jina la certificate original o original, kisha nita click save, na baada ya hapo nitafunga file. Nitafunga file, nita refresh kidogo kwa ajili ya kuifungua. Hii hapa nitafungua faili yangu. Sasa hivi nakwenda kuisave katika muundo wa picha JPG. Kwa hiyo nitakuelekeza namna kwenda kuisave kwa kutumia muundo wa picha. Utaisave kupitia file, save as. Baadaye itakuja katika save as type. Kwa hiyo hapo utachagua J hii hapa JPEG file. Sasa hii uta click mara moja. Kwa hiyo hili faili litabadilika, litakuwa muundo wa picha na sio katika publisher. Kwa hiyo nitaweka tu hapa JPEG file au certificate, kisha nita click desktop kwa ajili ya kwa maana nikute pale mbele katika PC yangu, and then nita save. Baada ya kusave, maana yake nita minimize kidogo. Baada ya kuminimize ile faili nitalitafuta hapa JPEG file J ili hapa. Sasa hapo utali double click. Kwa hiyo sasa hapa ipo katika muundo wa picha, unaweza ukalituma katika WhatsApp au katika muundo mwingine wowote, lakini pia unaweza ukalibadilisha ukalisave katika muundo wa PDF. Kwa kutumia PDF maana yake au kusave kupitia PDF, uta click file, save as, and then utakuja hapa utachagua PDF, PDF file, PDF, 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 sorry. Okay. Takuelekeza hapa namna ya ku save file ya kutumia PDF.